You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Tusimame kwa kukaribisha neno. Bwana, ha Bwana, Bwana nakushukuru, Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa. Asante Bwana, nakushukuru.
Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa.
Umenitoa katika dhambi, ukaniweka kwenye nafasi. Bwana wangu Bwana, mimi nakushukuru, asante.
Bwana, Bwana nakushukuru, Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa.
Unatulea, unatulinda, unatufanya tuwe wako. Bwana, Bwana, mimi nakushukuru, asante.
Bwana, Bwana nakushukuru, Bwana wangu Bwana, maana umeniokoa.
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari kula na kunywa
Bwana Yesu, niko tayari kula na kunywa mezani pako.
mezani pako. Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa neno hili liwe langu, likakomeshe uhitaji katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa neno hili liwe langu, likakomeshe uhitaji katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Amen. Tukae. Tuko mezani pa Bwana. Leo tutafanya maombi zaidi, sababu lengo letu kukomesha mateso, kukomesha uhitaji, kukomesha njaa za kila aina katika maisha yetu. Tutasoma Isaya 42. Isaya 42, nasoma ule mstari wa 22 na 23. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza kuyasikia wakati ujao? Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaweka neno la ufunguzi kwa ajili ya watoto wako waliofungwa, kwa ajili ya watoto wako walionaswa, kwa ajili ya watoto wako Bwana wanaoshindwa kuendelea. Mungu, ushuke katika jina la Yesu. Kwa neno hili fungua waliofungwa magerezani, waliofungwa kwenye mashimo, katika jina la Yesu. Wanaoonewa na shetani waweze kuwa huru tena, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta niwahubirie wale wafungwa waweze kufunguliwa katika vifungo vyao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa, ili waweze kuwa huru. Na neno la Mungu linatujia, linasema ya kwamba watu wangu wameibiwa, watu wangu wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wanashindwa kutoka, wamefichwa katika magereza, wamekuwa kama mawindo, wamekuwa kama mateka, hakuna aokoaye wala hakuna asemaye Leo ni siku yako ya kutoka katika gereza shetani aliyokufungia. Leo ni siku yako ya kuwekwa huru katika kunaswa kwako. Leo ninazo funguo za kukufungua kutoka gereza ambalo shetani amekufunga. Wako wengi wenyewe bila kujua wanaona hakuna maendeleo katika maisha yao, wanaona hakuna hatua katika maisha yao, wanapiga madaktari. Ni kama mbuzi aliyofungwa, hawezi kula zaidi ya kamba. Unajitahidi kwa uwezo wako wote, lakini ukifika hapa unanasa, unashindwa. Kuna mtu leo atakufungua, kuna mtu leo atakufungua kamba hiyo kwa jina la Yesu, uweze kuwa huru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamenaswa na magonjwa, watu wamefichwa, hawaoni kama watu wameendelea. Wao wanafikiria ndio wamepata. Wapo watu wanaoridhika na vidogo sana, akiwa na kochi moja na chumba kimoja kapanga, yule amefichwa. Wapo watu matajiri, wenzako wanakaa nyumba nzima, wenzako wanakaa pembeni ya bahari. Yeye ameridhika na chumba kimoja na makochi yangu mapya. Oh, pole, hajui, hajaona. Lakini wako watu wanaoishi wala waigizi kuishi. Na mimi nisingependa uigize kuishi, ningependa uishi kama mtoto wa Mungu, ningependa uwe na raha kama mtoto wa Mungu. Baba yako Mungu ana fedha, ana dhahabu, ana mali zote, na wewe ni sehemu ya utajiri huo. Watu wangu wameibiwa, mwenyewe hujui, kwa sababu sio nguo ulioibiwa. Wengine wameibiwa heshima zao, wengine wameibiwa nyota zao, wengine wameibiwa kibali chao. Siku hizi upendwi tena. Zamani watu walikuwa wanakushangilia, wala ufasadeni, kwa sababu kibali chako kimeibiwa, upendwi tena. Watu wanakuchukia bila sababu. Leo lazima tukurudishie kibali chako kwa jina la Yesu. Leo lazima tukurudishie heshima yako kwa jina la Yesu. Waliokuchukia ndio wavikwe aibu, sio wewe. Wewe sio sehemu ya aibu kwa jina la Yesu. Alisema utasahau aibu ya ujana wako. Pengine mateso yako ni magonjwa, pengine mateso yako ni umaskini, uhitaji, pengine mateso yako wewe ni madeni yamekukaba, ungependa kuhama mtaa. Lakini leo Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Leo Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kwa maombi lazima tukutoe mahali ambapo wamekuficha, mahali ambapo wamekunasa, mahali ambapo wamekushika kwenye gereza. Leo tunakutoa kwa jina la Yesu. Leo unaondoka na watu wangu wakiwa huru kwa jina la Yesu. Shetani hana mamlaka. Mimi amenipa Bwana. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri watu habari njema na kuwaganga waliovunjika mioyo. Yesu, Yesu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu ya mganga wa kienyeji aliyokufunga. Roho wa Bwana yuko juu ya shetani mharibifu wa kazi za mikono yetu. Lakini mimi kama mtumishi wa Bwana leo nina habari njema yako. Leo nina kufunguliwa kwako. Leo nimepewa funguo kwa ajili ya ufunguzi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hautatoka kama ulivyoingia. Leo bila biashara yako leo itafunguliwa kwa jina la Yesu. Leo nyota yako itafunguliwa kwa jina la Yesu. Nikiongea na watu wanasema, mbona mimi niko huru? Mbona mimi niko nyumbani? Mbona mimi nina maisha yangu mazuri? Mimi sisemi habari ya wewe. Jina lako ndio lilofungwa. Unatembea lakini watu wamechukua jina lako, wameenda kulificha kwenye jabali la baharini. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Wameficha kwenye pango. Lazima ni kunasua kwa jina la Yesu. Uko gerezani, Jina la Yesu. Uko kwenye mashimo, lazima nikutengeneze njia utoke kwa jina la Yesu. Na leo ni siku yako ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Haijalishi unapita katika vifungo gani, haijalishi uko kwenye madeni, haijalishi uko kwenye shida, pengine ni ndoa yako imefungwa, imechukuliwa na wachawi, msielewani nyumbani, ni ugomvi masaa 24. Hata ungechemsha maji ya moto hakuna raha, hata ungekaanga na ujuzi wote hakuna raha, hata ungeamka asubuhi na mapema upike chapati, maandazi, nini uweke mezani, hakuna raha. Wachawi wameharibu ndoa yako, lakini mazuri makubwa hayaonekani. Hakuna mtu angependa kufinyiliwa, hakuna mtu angependa kuonewa, angependa anapofanya kitu kizuri asifiwe. Lakini sasa wewe huwezi, maana nyota yako imeibiwa, maana nyota yako imefichwa, maana nyota yako imechukuliwa. Mwingine anatembea kupitia nyota yako. Leo tunawanyang'anya kwa jina la Yesu. Kila wanaotembea juu ya nyota yako tunawanyang'anya. Najaribu kuvipanga virungu kusudi unielewe. Hata tukiingia kwenye maombi uwe pamoja nami. Unajua, unaweza kumpeleka ng'ombe mpaka mtoni, lakini kwa habari ya kunywa maji ni yeye mwenyewe. Naweza kuwa na ujumbe mzuri kwa ajili yako, naweza kuwa na maombi mazuri kwa ajili yako, lakini lazima utake. Kwa Filipi 2:13, kwa maana Mungu atendaye kazi ndani yetu kwa njia ya kutaka kwako na kunia kwako. Na wewe lazima uwe na sehemu katika muujiza wako. Peke yangu sitaweza, ndio maana nakupangia virungu kunisaidie ili uweze kutoka na mimi. Biblia ya Kizungu inasema, and there was no one among them who was feeble. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inaeleza zaidi, hakuna aliyekuwa mkondefu. There was no one among them sick au feeble. Yaani wote walikula mana, lakini walitembea, walikuwa na miili mizuri, wakitembea wanasema kweli huyu ni mtoto wa Zidane, ni nganga nganga nganga. Haleluya, haleluya. Magonjwa yasikuguse kwa miaka 10 ijayo kwa jina la Yesu. Njaa isikuguse kwa miaka 10 ijayo kwa jina la Yesu. Uhitaji usiingie nyumbani kwako kwa miaka 10 ijayo kwa jina la Yesu. Haleluya. Jamani, tusimame sasa tufunge ibada. Imetosha. Karibu wachungaji.